Ndugu waandishi wa habari, ndugu wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko ndani ya ukumbi huu na mlioko nje, ndugu wa Tanzania kupitia kwa waandishi wa vyombo vya habari, habari za asubuhi. Mtakumbuka wiki takriban 3 zilizopita tulizungumza tena na vyombo vya habari katika ukumbi wa hoteli hii, na kipindi kile tulisema tutaanza utaratibu wa kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu hatua kwa hatua, kwani uhuru wetu wa kufanya mikutano na kuzungumza na Watanzania moja kwa moja umezuiwa. Sasa leo tutazungumzia jambo moja mahususi. Tutazungumzia jambo moja mahususi ambalo litawaonyesha Watanzania na litaibua maswali kwa utawala wa awamu ya 5 ujibu swali langu moja la msingi kwamba Watanzania wanafilisika, makampuni yanafilisika, serikali inafilisika, na nasisitiza serikali inafilisika na taifa linafilisika. Hili ni swali la msingi ambalo tutategemea serikali itoke na majibu. Mwanasheria wetu mkuu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atakuja kueleza kwa nini serikali inafilisika na kwa nini taifa linafilisika. Lakini nisisitize jambo moja la msingi kwamba taifa lolote huongozwa na katiba yake, huongozwa na sheria, na sheria huzalisha kanuni. Tunapokuwa tunapuuza sheria zetu, automatically tunapuuza mikataba yetu. Mtawala wa nchi anapofikiri yeye yuko juu ya sheria, juu ya mikataba, mwisho wa siku wanaumia ni Watanzania, wala sio yeye, kwa sababu jumuiya na jamii ya kimataifa inatambua sheria za Tanzania na haitambui kauli za kiongozi wa taifa. Kwa hiyo kauli za kiongozi wa taifa ni za msingi sana, lakini ni za msingi pale ambapo zinatolewa kulingana na katiba yetu, kulingana na sheria zetu, kulingana na mikataba ambayo tunaingia kama taifa. Aidha, pale mikataba inapoonekana ina dosari fulani, lazima ziwepo taratibu za kisheria za kurekebisha kasoro hizo. Watanzania mtaogopa, lakini jamii ya kimataifa haitaogopa. Na hili linagharimu taifa letu. Sasa Mheshimiwa Lissu kama mwanasheria wetu mkuu atalizungumza. Mimi niwashukuru tu sana waandishi wa habari na niwaase jambo moja la msingi. Na hata ninyi watu wa usalama mlioko mahali hapa, mnaweza kuwa leo mnaulinda utawala wa Magufuli, mkifikiri mnafanya jambo la kuisaidia nchi, mnafanya kazi ya kuiteketeza nchi. Rais apongezwe pale anapofanya jambo jema, lakini afanye jambo jema kwa misingi ya sheria, katiba na kanuni, ikiwemo na mikataba tuliyojiwekea.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, Kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.